Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, popote pale ulipo, unapotufuatilia na unapotusikiliza. Pendwa na wewe ndugu, napenda nikukaribishe kuungana nasi katika siku ya leo ninapokuletea ujumbe wa neno la Mungu. Mpendwa, ni habari njema za ufalme wa Mungu. Tunamtangaza Yesu Kristo aliye hai, Bwana wetu Yesu Kristo aliyetufia msalabani na akafufuka siku ile ya tatu. Na saa hii ya leo na wakati kama huu ninapokuletea ujumbe huu katika siku ya leo na kuambia kwamba yuko hai, yuko hai, Bwana mabwana, mfalme wa falme. Mpendwa, ni furaha kubwa sana tena kuweza kuungana na wewe. Nina furaha na amani moyoni kuweza kuungana na wewe katika siku ya leo, kupokea chakula cha kiroho, chakula cha kiroho, spiritual food, chakula cha kiroho katika siku ya leo. Maana mpendwa, hiki ndicho chakula ambacho mwovu shetani amewakataza watu wengi siku za leo wasile. Wanakula vyakula vingine vyote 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 vyote, lakini hiki wengi wanapata shida kula chakula hiki au kukipokea chakula hiki, wanaona kwamba ni chakula kisicho na faida katika maisha yao. Sasa kama wewe umejaliwa nafasi hii na kuambia hivi, mpige shetani aondoke hapo ulipo. Maana watu wengi unapofikia muda unaona hili ni neno la Mungu, shetani anakuambia wewe, ona amehubiri saa moja, mahubiri yake ni marefu, usisikilize, hauna muda, hauna muda huo. Lakini unapoenda kwenye mambo ya ujinga, mambo ya upuuzi, mambo ya kipagani, mambo ya kidunia, unatumia masaa na muda mwingi. Angalia kazini kwako unatumia masaa mangapi? Maana watu wengi siku za leo wana value sana kazi walizonazo, hata zaidi wanavyo lithamini neno la Mungu. Na ndio maana wewe unashindwa kusikiliza saa moja ya mahubiri ya neno la Mungu. Hatukwambii utoe sadaka, hatukwambii kwamba tunakuuzia mafuta na maji. Hapana, tunataka uwe wa Yesu Kristo, umkaribie Yesu Kristo, uwe tayari, maana anarudi. Na watu wengi siku za leo hawako tayari. Watu wengi siku za leo hawako ndani ya Yesu Kristo. Watu wengi siku za leo hawaishi maisha matakatifu, na ndivyo watakavyoikosa mbingu, maana wanawaamini wanadamu, wanafuata wanadamu na sio Yesu tena. Kwa hiyo mpendwa, kaa mkao wa kupokea neno la Mungu, sio maswali. Oh, sio huyo ulifundishwa na nani, wewe usomea wapi? Pendwa, sio usomi. Tunataka tujifunze au tupokee maneno ya Mungu, tukuandae wewe ujue kumfuata Yesu na sio mwanadamu, uwe wa Yesu na sio wa dini. Pendwa, pokea maneno haya katika siku ya leo, maana imekuletea ujumbe ambao hautausikia hasa katika kizazi tulicho nacho, kizazi cha leo. Ujumbe nilionao hautausikia, maana injili zilizopo, injili zinazohubiriwa siku hizi ni za upako za misukule, yani za maji ya upako, mafuta ya upako, vitambaa vya upako, nguo za ndani za upako, ndio injili utakazosikia. Lakini injili kama hii ninayokuletea siku ya leo mpendwa, hautaisikia popote, na ndio maana wengi wenu mnashindwa kujua injili ya kweli ni ipi.
Yesu hajatuambia kwamba tuje tuwe tutende mema, watu tuwape pesa eti ndio kumtumikia. Huo utumishi haupo. Yesu mwenyewe hajatumika kwa njia hiyo. Sio kwamba yeye alikuwa hana uwezo. Unajua watu wengi wanakuwa ni wajinga, wanasoma Biblia, wanajua neno la Mungu linatuambia tukimwamini tukiwa ndani ya Yesu Kristo, kwa kutumia wanasema tutakuwa na uwezo wa kutenda miujiza hata zaidi ya ile Yesu alitenda. Lakini wanasahau kwamba mambo haya hatufanyi sisi, anafanya yeye aliye ndani yetu. Na lazima tutumie jina gani? Jina la Yesu Kristo. Lakini cha kusikitisha, siku hizi kuna roho nyingi za ajabu ajabu, kuna roho za ajabu ambazo sasa zimetanda katika dunia yote. Wahubiri wa kweli, wachungaji ambao bado wamesimama, walisheni kondoo wenu chakula sahihi, waambie hadharani kwamba sasa hivi kuna roho zingine ambazo zinatembea na zipo katika haya majumba tunayoyaita makanisa ya manabii, mitume, maaskofu, watenda miujiza ama wachungaji wa upako na nini. Hizi ni roho za ajabu hizi, na ziko kila sehemu. Maana shetani ameona udhaifu mlionao. Badala ya kukaa ndani ya Yesu Kristo, badala ya kujua anarudi, ninyi mumeangalia au mnaangalia tu yanayoonekana kwa macho haya ya nyama, damu na nyama, haya macho. Na ndio hiki ndicho kifo cha watu wengi katika dunia ya leo. I don't know where you are standing. Yani sijui wewe umekaa wapi na umesimama maeneo gani. Hapo wewe mwenyewe utafanya tathmini, uchunguzi na utafiti. Usifanye mambo haya katika mwili, fanya katika hali ya kiroho. Najua makanisa mengi leo yanawapeleka watu kuzimu. Makanisa mengi ndio njia ya kwenda kuzimu. Makanisa mengi yanawatoa watu kwa Yesu, yanawapeleka kwa shetani, lakini yanaitwa ni makanisa. Makanisa mpendwa, na wewe sasa angalia pale ulipo sasa. Mpendwa, ujumbe ambao nakuletea siku ya leo, ujumbe ambao nakuletea siku ya leo unasema ujio au ujio usiotarajiwa. Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Mpendwa, acheni kukimbilia ya dunia, acheni kuangalia mali na utajiri. Labda wewe unaishi kwenye hali ngumu, mazingira magumu, maisha magumu, umepigwa kweli na ukapigika kweli kweli, na unaonekana ni choka mbaya, yani ni mtu ambaye huna mbele wala huna nyuma, yani una kila siku haujui utakula nini, haujui ama watoto wako utawapa wavae nini. Lakini mpendwa, nataka nikwambie, usimwache Yesu Kristo. Taabu na shida na mateso na maumivu na mahangaiko ya dunia hii yasikufanye wewe hapo ulipo umwache Yesu Kristo au ujitenge na Yesu. Bali haya yote, tabu, shida, vikwazo, misukosuko, huzuni, majonzi ulionayo kwenye maisha, mpendwa, taabu, umaskini, haya badala yake ya kufanye kumkaribia Yesu Kristo, na ndipo ushindi wa kwako utaonekana mpendwa. Lakini watu wengi mambo haya yakiingia, umaskini, anataka awe tajiri kama fulani, anaanza kushindana na fulani. Unashindana na mjomba wako, unashindana na binamu yako. Yeye amesoma, ngoja mimi nitafute pesa niwe tajiri. Yeye amefanikiwa kimaisha, ngoja mimi nipige pige nisome niwe mwanasheria au nifanyeje? Yani mambo ya ujinga ujinga. Haya yote ni njia na mbinu za mwovu shetani kukupumbaza wewe. Yani wewe Ubaki umeremaa tu, uwe na ulemavu katika hali ya kiroho. Pendwa, tunajua wazi neno la Mungu linatuonyesha wale wana 10, wale wanawali 10, wale ambao walikuwa wanamsubiria bwana harusi. Pendwa, watano taa zao zilikuwa na mafuta, wengine wakaishiwa, wakaacha tu, wakajikalia pale, wakaenda kawaida tu, nikachukulia ni mizaa mizaa, wakasema labda muda ukikaribia tutakimbia, tutaenda. Na Wakristo wengi wanaishi maisha haya, wanafanya uzinzi, uasherati, yani mambo yote, dhambi za losetekote sari ya kaparis. Haleluya! Mpendwa, acha maisha ya dhambi, acha maisha ya dhambi. Anakuja na hautajua siku ile na saa ile, ndo alisema Yesu. Nabii wako mjinga hata kwambia Yesu anakuja siku gani. Nabii wako mpumbavu hawezi kwambia funga ufe, Yesu anakuja. Huyu ni shetani, huyu ni shetani anayekwambia funga. Pendwa, sisi kwenda mbinguni haina uhusiano wote na hivi wanavyoambia wanadamu, oh, funga mpaka ufe, oh, kula majani au nyasi eh. Au anakwambia usiponitii mimi, wewe unaona hamtii Mungu. Huyu ni shetani. Wanachukuaje nafasi ya Mungu? Kumtii mwanadamu na kumtii Mungu ni vitu viwili. Watumishi wengi, wachungaji wengi, maaskofu wengi, mabishopu wengi wanaoongoza makanisa wamekuwa ni watu wa kidunia sana, ndio wanapofanya watu wao wapotoke, wapotoshwe au wanapotoshe kwa lugha nyingine, simply because wao wanajiona wana elimu zao, ni watu wakubwa, wazee wa umri. Na watu sasa mnasema wewe unadirikiza kumsema askofu ametumika miaka 50. I don't care. Mimi mpendwa, sihubiri, sina roho ya kidunia, ninaye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisemi maneno ya kwangu. Najua ndio shida ya watu wengi, hamjui hata kujua au kutambua mtu ambaye hahubiri injili ya kweli, anasema mawazo, philosophical ideas, anatengeneza mawazo yanakuwa ni matamu kiasikia kweli, anakupa promises ambazo ni empty, ahadi ambazo ni utupu. Anakuonyesha yeye alivyoenda Marekani, Ulaya. Pendwa, Ulaya ni nini? Nakuuliza, Ulaya ni nini? Marekani, nimesomea chuo cha Biblia bora Marekani, Uingereza, cha kingi, sijui cha nani. Hatujali, yani sisi hayo hayatutishi, maana unayemtaka ni Yesu. Anarudi hapa, ndo kuna shida. Upo tayari? Alisema hakuna juaye siku na saa. Watu wengi wamefocus kwenye lile tukio la pamoja la ujio wake atakapotokea, lakini hii ya kutuambia Yesu kwamba hakuna juaye, yaani wewe na mimi hatujui siku na saa. Pendwa, ni kwamba wewe haujui hili ni mwili litatoweka lini, na hili likishatoweka, sasa tunasubiri ile tukio la pamoja. Wewe ukapokea hukumu kadri ya matendo yako na njia ulizozifuata kwenye maisha. Sasa wewe unajua atakuja lini? Atakuja lini wewe? Hakuna juaye mpendwa, hakuna anayejua siku na saa. Unajua watu wengi katika maisha haya wanajidanganya, eti mimi kwa kuwa niko ndani ya Yesu Kristo siwezi nikapatwa na magonjwa. Ndio nawaambia siwezi nikafa kesho kwa kuwa niko ndani ya Yesu, najua kesho nitakuwa hai. Wanasema siwezi nikafa. Pendwa, nataka nikwambie huu mwili ambao tumeuvaa huu, hili ni kama nguo yako uliyoivaa wewe, na ukishatoa huu mwili ndio unaona wewe halisi uko ndani. Sasa hili ni mwili mpendwa, uwe ndani ya Yesu Kristo, usiwe ndani ya Yesu Kristo, unaweza kufa kesho, unaweza kufa leo au kesho au wiki ijayo, unaweza kufa mwaka ujao, unaweza kufa ndani ya miaka 10 ijayo, miaka 20, 40, Miaka 50, 60, mimi sijui, lakini ametuambia kwamba hakuna ajuae siku na saa. Unaweza kufa ndani ya sekunde hizi zijazo. Kama wewe sasa unazubazuba unasema, mimi niko poa, niko kamili gado hapa, hakuna mtu kufa, niko ndani ya Yesu Kristo. Aliyekwambia ni nani? Uelewa wenu ni wa kimwili haswa. Anapokuambia kwamba aliye ndani ya Yesu Kristo hafi, ni kwamba sio huu mwili. Mwili lazima ufe, maana hili ni garbage ya duniani hapa, taka taka ya duniani ni mavumbi. Hata wewe unajiona, oh, mimi ni mzuri, ona mimi ni mweupe, mimi ni mzungu, mimi ni nani? Pendwa, nataka nikwambie wazi, hiki ni vumbi. Uwe ni mzuri, uwe mwembamba, uwe mnene, uwe sijui nini, uwe tembo, uwe twiga, uwe sungura, uwe fisi, uwe kama yani, haya, hili lote ni vumbi linabakia hapa duniani. Na ndio maana hakuna garanti ya kwamba wewe kesho utaiona. Cha msingi kuwa tayari. Unawezaje kuwa tayari mpendwa? Unawezaje kuwa tayari? Tusome maandiko matakatifu hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, tunaanza mstari ule wa 26 hapa. Anasema hivi, nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Akasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Amina. Maandiko yanatuambia wazi mpendwa, ameandika au amewaandikia haya. Kwa nini? Kwa sababu mpendwa, na hii ndiyo moja ya vitu vinavyotokea katika dunia hii, kwa sababu kuna watu wale wanaotaka kuwafanyaje, kuwapotosha, na wapo wamejaa kila sehemu na kila kona ya dunia hii, wamejaa kila sehemu na kila kona ya dunia hii. Hawa unaona, watenda miujiza mikubwa sana. Maana waangalie, hata wakibugi wakisema mambo ya ujinga bado mnawapigania wao. Sijui kama mpendwa ushawahi kuona ukiingia kwenye social media, hii mitandao ya kijamii, ndio utajua kwamba watu wengi hawamfuati Yesu. Yesu akija, watu wengi hawataenda mbinguni, wanaenda motoni. Na hawaendi motoni kwa sababu hawako ndani ya kanisa. Wengi ni wanadini, wengi wanaenda kanisani, ni watu wa makanisa, watu wa madhehebu, watu wa dini, watu wa manabii, watu wa mitume, watu wa wachungaji, watu wa maaskofu, watu wa mapadri, watu wa mapapa Francis. Hawa wote wapo. Kwa nini nasema hivi? Wewe uende useme neno, mwangalie mtu maarufu sana ambaye ana wafuasi, lakini useme wewe injili yako inapotosha. Hawa watu watakupa vitisho vya kifo. Hawa watu yani watakutishia kukuua kwamba wewe unamkosea adabu mtu wao, sijui kama niseme ni Yesu wao. Maana neno la Mungu linasema kwamba siku za mwisho watatokea mayesu wengi wa uongo, na ndio hawa hawa, ndio hawa hawa. Maana Yesu wa kweli anaposema vibaya, anapotukanwa, watu wanaposema kwamba Yesu hawezi, sijaona watu wanaanza kutoa matamko makali sana au misimamo mikubwa sana ya imani. Lakini sasa unapogusa mwalimu wao, ndio maana unakuta wamejitengenezea makundi makundi, walimu wao. Mwalimu wa neno amehubiri muda mrefu. Wapendwa ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, na wasihini katika jina la Yesu Kristo, kwa huruma zake Mungu aliye hai, acheni kufuata wanadamu. Kama wewe unataka kusalimika, kama wewe ni mwenda mbinguni, kama wewe umeokoka, na haya neno la Mungu linatuambia kwamba mafuta amesema hivi, mafuta mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Kwa hiyo na wewe mafuta uliyoyapata, uliyopokea kutoka kwake, sio sisemi kwa nabii, sio haya mafuta anayouza manabii. Mpendwa, usianze kukimbia kama mbwa anayewinda, unakimbia mafuta. Nasema mafuta, maana mafuta haya anasema yanakaa ndani yenu. Kwa hiyo utaona kwamba ni kitu ambacho sio physical, yani sio kitu cha damu na nyama. Hapana, yani sio kitu ambacho utagusa. Mafuta anayouza nabii fulani Kenya, mafuta anayouza mtume fulani au nabii Tanzania au sijui Rwanda, sehemu gani Kongo huko. Hapana, amesema ni mafuta ambayo yanakaa ndani. Sio kwamba yanakaa ndani kwa sababu ya wale nabii mapepo wajinga hao mashetani ati amekunywesha ndio yanakaa ndani. Hapana pendwa, ule utatolewa nje kama uchafu. Lakini sasa anaposema mafuta haya anaongelea Roho Mtakatifu, na watu wengi siku za leo hawana Roho Mtakatifu, wana roho mtakafujo, roho mtakavitu. Yani kwa lugha nyingine watu wengi, na pia naongelea hata walokole, tuache kwanza hao ambao hawajaokoka, maana huzuni ni kwenu ninyi ambao mtakuja kuaibishwa, kuaibika mbele zake atakapokuwa amerudi. Watu wengi wana roho ya kidunia, na ndio maana unaona wanataka ya kidunia. Wanakwambia Mungu wetu sio Mungu wa mavazi, haangalii tunavyovaa. Wokovu wako mpendwa uchunguze. Mimi sisemi kwamba kuvaa kwako vizuri ndio kwenda mbinguni, maana na shetani anaweza kuvaa vizuri, lakini wewe mwili wako utunze kama hekalu. Pale ndo kuna kaswali, pale ndo kuna fundisho. Amekwambia wewe haujui kama mwili wako ni hekalu wa Mungu aliye hai, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani. Ndo haya mafuta sasa anakaa ndani yako, anakaa ndani yako. Sasa wewe unazubazubaje? Unaanza kwenda, yani mnapokea ya kidunia kwa sababu hamjabadilika wapendwa. Kama wewe unasikia injili hii inakuhukumu, inamaanisha wewe hauko tayari na ujio wake. Pendwa, hakuna anayetarajia, hakuna anayefahamu ni siku gani. Huu ni ujio usiojulikana, ujio ambao yani hakuna ajuaye siku na saa ile. Unajua kuna fundisho la mtumishi kwenye neno la Mungu inaongelea mtumishi wa kweli na mtumishi mpumbavu, na watumishi wengi ni wapumbavu. Pendwa, leo neno la Mungu yatuambia wazi kwamba mtumishi wa kweli au mwaminifu, yani yeye anajua kuichapa kazi ya bwana wake aliyemwachia. Hasemi kwa kuwa bosi wangu ametoka, acha na mimi nikae chini, nizubai au nianze kuwachapata wenyewe watumie vibaya. Unajua, maana bosi wako anaweza kuwa amekupa watoto wake, labda wewe unalea watoto, sasa watoto wanajinyea, wanafanyaje? Wewe haushughulikii, unasema unawachapa, unaanza kwa wewe unafanyaje hivi, unachapa. Na ndivyo watumishi wengi walivyo siku za leo, wameanza kuwa kuwatesa na kuwafanya ya mabaya, kuwafanyia mabaya kondoo wa Yesu. Na wewe mtumishi, wewe unanisikiliza, ujichunguze wewe. Je, wewe kweli ni mtumishi mwaminifu au wewe ni mjinga mpumbavu ambaye kondoo umeona uwakalie, uwatembelee, yani wao ndio watese kweli, wakandamize, wanyanyase, unyanyasaji wa kila aina, wa kila aina. Watumishi wengi ndivyo walivyo siku za leo. Kwa hiyo vile vile kama wale wanawali wale ambao wengine walikuwa wamejiandaa, yani walibaki mafuta, ulikuwa unaona mafuta hiya, yani walihakikisha mafuta hayaishi ndani yao, wanatafuta, wana make sure mafuta. Na wewe mafuta haya ni roho wako, maana watu wengi roho wao, Roho Mtakatifu au mafuta aliyopokea yalishaisha na hawajui. Na wengi wao mpendwa, wengi wao siku za leo wamekuwa wanajidanganya kwa sababu wako ndani ya kanisa, kwa sababu wanaenda kanisani, kwa sababu wanatoa sadaka, ndio wanajidanganya hivyo kwamba ndiyo mimi nimeokoka na mjua Yesu. Lakini sasa wanajidanganya wao wenyewe, yaani wao wanaona kwamba wamempokea Yesu Kristo. Kwa nini? Ni kwa sababu wanafundishwa ukitoa kwamba ukitoa ndipo utaonekana wewe ni mwaminifu mbele za Mungu. Pendwa, nataka nikwambie kwamba kutoa kwako sio shida, na sio kibasi, hicho sio kibali cha kupeleka mbinguni. Haya mengine tunayafanya, lakini tusisahau hili la kuishi maisha matakatifu na kukaa ndani yake. Maana ametuambia wazi mpendwa, hatuhitaji walimu wengine. Maana amesema mafuta haya yaliyo ndani yako, unaona, ndiyo yatakayo kufundisha mambo yote, na hauhitaji mimi kuwa mwalimu wako. Na ndio maana mimi nahubiri nikukumbushe wewe, nikuonye wewe, nikukaripie wewe unaishi maisha ya kidunia, na kipindi unajidanganya kwamba unamtumikia Yesu Kristo. Maana anaweza akatokea leo hii akatokea pa yuko pale anasema yote yameisha, au asipotokea yeye ukafa wewe leo hii au kesho, kweli uko tayari? Na kuuliza, uko tayari kwenda mbinguni mpendwa? Wewe unaona kwamba kweli utakuwa tayari kwenda mbinguni? Utakuwa tayari mpendwa? Maana wengi kama nilivyosema wamekufa wakiwa ndani ya kanisa. Sio kwamba watu hawaendi kanisani, wanaenda, lakini hawa wachungaji wao, hawa mitume wao, hawa manabii wao wameshafanya wazoee mambo ya Mungu, wamuone Mungu kama shangazi yao, wamuone Mungu kama bibi yao, kama babu yao, wa kuchezea chezea, wa kutania naye. Ndio maana Mungu wanaanza yani watu wameleta taratibu za kwao jinsi ya kuishi, mambo ambayo yanakubalika kwa mbele za Mungu na hata hayaendani na neno la Mungu. Lakini kwa kuwa ninyi Mnawaamini wanadamu, mnakaa na mnaishi ndani ya wanadamu, mnasikia wanayoyasema wao, lakini ametuambia kwamba hapa amesema wazi kwamba pendwa, amesema kaeni ndani yake, na huyu ni Yesu, sio mtu, sio dini. Kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Kwa hiyo wewe utawezaje kuwa na ujasiri? How can you be confident and be unashamed mbele zake akija Yesu Kristo? Ni simply kwa kukaa ndani yake. You have to abide in him. Yani ukae ndani yake, useme hapa watende miujiza hawa watu, wasitende. Wao useme hadharani, mimi sifuati mtu. Hata kanisani kwenu kama unaenda, unajua mimi sikatazi watu kwenda kanisani, lakini chunguza, fanya utafiti wa kiroho, omba, muulize Mungu, hapa nilipo ni mahala salama, ni njia ya kweli na uzima. Hapa nilipo kuna njia, kuna kweli, kuna uzima kweli hapa. Atakufunulia, sio mpaka eti kwa kuwa nabii amesema, sio eti kwa kuwa anatenda miujiza sana, sio kwa kuwa amewafufua wafu. Hata na wewe mpendwa unaweza, maana sio wewe unayetenda, anayetenda ni yeye. Na ndio maana Yesu alisema kwamba ninaenda, lakini hawa watu siwezi kuwaacha wakabaki kama yatima, acha niwape msaidizi. Kwa maana hajaenda katoweka moja kwa moja, anaishi ndani yako. Sasa watu hamna roho wa Mungu, maana hao watu mnaoenda kwenye makanisa yao wanatoa roho wa Mungu ndani yenu, au wanamzima. Na ndio maana ukiangalia siku hizi mna watukuza wao, mnawaabudu wao, mnawafuata wao siku zote, yani ni wao, ni wao, ni wao, ni wao, na Yesu hayupo, hapatikani sehemu yoyote ile. Pendwa, tuko nyakati za mwisho. Manabii waliosema uongo kwamba watatokea sasa wamejaa kila kona ya dunia, kuanzia bara la Afrika kwenda bara la Ulaya, kwenda bara la Asia, kwenda bara la Amerika, mpaka na bara la Australia huko wamejaa na wanaonekana kila sehemu, na wamekuja kwa vitisho na mitindo ya kisasa na kileo. Wanatisha kweli, wanapotosha wengi na wengi wanafuata. Sasa ninyi ambao hamjampokea Yesu Kristo, maana watu hao wanapotosha kiurahisi. Anakuja akikwambia wewe ukiwa ndani ya Yesu Kristo hautakiwi kuuza nyanya, kuwa na mtaji wa 5,000. Hautakiwi wewe ukiwa umeokoka, hautakiwi mkoa mtu wa maisha ya chini. Ndio wanawaambia hivyo. Mpendwa, unielewe vizuri, maana hawa ndio wanapotosha ninyi, maana hii ndio njia pekee ambao wanadamu wengi wanaacha kumfuata Yesu wakafuata njia hii, njia ya mapato na kufanikiwa kwenye maisha. Wengi angalia hata makanisa mengi wanapoomba wanaomba kubarikiwa, wanaomba wabarikiwe, wajenge kanisa likubwa liwe mega church. Hawaombi Mungu awainue kiroho kwamba wakaitangaze Injili, ama kama ni kufa wafe wakiwa wanahubiri Injili. Angalia Wakristo wengi walio na simu za touch, lakini wameshindwa hata kufungua YouTube au Facebook account au TikTok account au Instagram account ili kwamba waanze hata kurusha mahubiri. Ni kwa nini? Kwa sababu shetani ameweka roho ya woga ndani yao kwamba watu watakucheka, wewe utahubirije? Angalia, haujasoma, haujafanya nini, haujaenda theolojia, au hauna nini, haujapakwa mafuta nani. Pendwa, mafuta ulionayo hayatoki kwa nabii, hayatoki kwa mchungaji.
Ukipokea yaliyotoka kwa mwanadamu, eti umepakwa mafuta na wazee. Wazee wenyewe hawana mafuta, wanalaana na mikosi, watakupakaje mafuta ya namna gani? Kwa hiyo mafuta yatoke moja kwa moja. Ukipata Roho wa Mungu, oh, tikarabolabosatikarabosa. Bado ukiwa na Roho Mtakatifu watu Bwana, yaani ukiwa na Roho wa Mungu mpendwa, hautaangalia atasema nani, rafiki yako atakuonaje, aliyekuleta hapa duniani ni nini, ni nani? Wote tumekutana hapa duniani, tuwasafiri. Chagua njia yako mpendwa. Mimi na familia yangu tumechagua kumtumikia Mungu na lazima tumfuate kwa gharama zote zote mpendwa. Niwe masikini, niwe na kitu, niwe ombaomba, lakini Yesu hapa habanduki mtu. Lakini sasa hawa manabii ambao wanakuja kuwapotosha, na ndio maana ujumbe wa leo umekujia wewe, wanakuja wakiwaahidi kupata visa ya kwenda kusomea Uingereza, Uholanzi, Urusi, uende ufanyike kuwa mfanyabiashara maarufu sana, unaenda kuchukua mzigo China, Beijing, uende Ufaransa, uende Marekani. Wanakuja na mambo kama haya, wakwambia wewe, naona utapata promotion kazini. Shetani ameona kwamba hapa ni rahisi sana kuwanasa wengi, maana wengi wenu hamna mafuta haya, au kama mwanzoni mlikuwa nayo, lakini sasa hivi yaliisha na hamjui kwamba yalishaisha au yamepungua kweli, na sasa wale wamefanyaje? Wamezima hata kuyazima. Taa zenu zimezima kama wale wanawali 10 ya mpendwa. The 10 virgins wale mpendwa, ukasome habari zao, usome mpendwa, maana amesema wazi, akasema kwamba ufalme wa mbinguni utafanana au unafananishwa na wana wale 10 ambao walikuwa na taa zao, wamemsubiri bwana harusi. Watano walikuwa wenye hekima, na hii sio hekima tu, hii hekima ya kidunia unayojua wewe, hapana, hekima za kiroho Mungu, za kimungu. Na watano walikuwa wapumbavu, wajinga hawa, maana wao walikuwa na taa zao ambazo mafuta hayakuwemo. Lakini kumbuka, hawa ni watu walikuwa eneo moja. Ni kama vile wewe ulivyo, unaenda kanisani, unatoa sadaka, lakini mafuta hauna ndani, au yalishaisha mafuta. Kweli una roho wa Mungu? Pendwa, una roho wa Mungu, una mafuta. Maana amesema ukiwa na mafuta yatakufundisha mambo yote ya Mungu. Yaani ni kweli, hakuna upotoshaji hapa. Ni kweli unachofundishwa na Roho ni zaidi ya haya wanaofundisha wanadamu, maana wamesoma wakatheolojika kweli, wakawa theologians. Sasa watakupotosha na falsafa zao na filosofia zao na mawazo yao. Kwa hiyo mpendwa, kama unataka kuwa tayari, amesema na sasa watoto wadogo, unaona. Kwa hiyo neno la Mungu halijaangalia wewe ni nani. Na nataka nikwambie siri mpendwa, wewe kama unajiona wewe ni askofu, naona kama vile watu wanasema hivi, wewe unamsemaje askofu wetu? Ni mtumishi mkubwa sana, anahubiri kimataifa. Mataifa ni nini? Maana wewe hata ukihubiri kwenye mitandao tayari umeshakuwa mhubiri wa kimataifa.
Sasa ile kwamba eti askofu wenu ni mkubwa, asisemwe, asiongelewe, watu wanasema hey, mnasababisha watu waanze waache kuokoka. Hapana, anayesababisha ni wewe. Umepewa kuwaongoza kondoo, uwalishe chakula sahihi. Sasa wewe baada ya kuwalisha kondoo umeanza kuvuna, unawala kondoo mpaka na mifupa. Eti tukuheshimu sasa mpendwa, eti wewe uheshimike kama mtu mkubwa. Nataka nikwambie wazi, kama wewe ni mtu mwenye kiburi cha namna hii, mbingu sio ya kwako. Mbinguni wewe hauna sehemu mbinguni, hakuna sehemu ya kwako katika ufalme wa Mungu. Maana mtu anajiona yeye ni mtu wa umri mkubwa. Sasa nataka nikuulize wewe mtu ambaye unamjua kwenye dunia hii ambaye ana umri mkubwa kuliko Biblia hii, neno la Mungu hili, uniambie pendwa, ambaye anastahili kuheshimika zaidi ya neno hili. Haya ni maneno ya Mungu, kuna pumzi ya Mungu mwenyewe aliye hai. Sasa tutahubirije kwa kuangalia huyu ni mfanyakazi wa serikali, huyu ni polisi, afisa wa polisi, huyu ni afisa pelelezi, huyu ni idara ya ujasusi, huyu ni waziri mkuu, huyu ni rais. Pendwa, hatuangalii, tunaambia wanadamu tengenezeni, Yesu anarudi. Maana uwe rais usiwe rais, kila mtu anakufa. Uwe na madaktari wazuri sana, bora sana. Angalia hata marais waliona madaktari wao, na hawa sio madaktari wa nyanyanyanya, hawa ni madaktari waliobobea kweli, lakini anakufa na anaenda kweli, anaenda anatoweka. Sasa wewe unajidai eti mimi ni mtu mkubwa. Biblia hii mpendwa, maneno haya yatabaki kuwa makuu kuliko wanadamu wote na vitu vyote, na ndio maana hatuachi kusema ukweli ulivyo, hatuachi kuambia jiandaeni, iweni tayari, maana yeye anarudi. Anarudi Yesu Kristo mpendwa, anarudi. Kwa hiyo hata waliozaliwa nyuma yetu, mababu wa mababu wa mababu wa mababu zetu, bado umri wao haujafikia neno hili tulionalo. Sembuse wewe hapo ulipo mpendwa. Kwa hiyo mpendwa, kizuri sisi tujiandae, tukae ndani ya Yesu Kristo. Mafuta tusikubali mafuta yaishe ndani yetu, na ni Roho Mtakatifu. Ukishaona dini zimeanza kupinga watu wasiombe kwa lugha, mpendwa, anayeomba kwa lugha ya kubahatisha bahatisha utamjua ni yule unayemwambia wewe nyamanza, ananyamanza. Yule alikuwa anaigizia igizia tu. Aliyejaa Roho wa Mungu, wewe anaweza kulala yuko anapiga, anaomba, ananena kwa lugha, hatabiri yule, ana yeye na yeye, mawasiliano kati ya yeye na Mungu aliye hai. Sasa wewe, watu wanakataa, watu kunena kwa lugha, wanakuambia hapana, hapa ndio utajua uko sehemu mbaya mbaya, na watu wamefia udini kweli. Mimi nimezaliwa Mpentekoste mpendwa, na mimi nilizaliwa kwenye Upentekoste wako huo Pentekoste huo, na ninaipenda ile thamani ya Upentekoste wa kweli. Watu kanisa lilikuwa linakuwa kwa pamoja, likakuwa haraka sana, kwa sababu watu wale, mchungaji alikuwa aseme mimi namiliki, Petro alikuwa aseme mimi ndio namiliki kanisa hili lote, ninyi wote mko chini yangu, au vitu hivi ni vya kwangu mimi pekee, Petro au Yohana au Paulo niwe kwanza na gari, wengine hapana. Angalia siku za hizi, siku za leo, mchungaji atosheke kwanza na atosheke na atosheke na atosheke kweli. Ni watu hata wasiotosheka, yatima na wajane wanalia, wasiojiweza wanataabika, lakini wanaambiwa sadaka yako ndio uaminifu mbele za Mungu, ndio Mungu atakubariki wewe. Akubariki na wewe nyangaragata, haumheshimu Mungu, haumtii Mungu, wewe ndio mtenda dhambi wa kwanza, na dhambi zako ndizo zinazokuhangaisha na kukutesa mpendwa. Alafu unataka akubariki yeye. Hiyo ni baraka zije tu from nowhere. Baraka pokea, Baraka tunapokea, baraka tuna mende na viroboto hawa. Pokea, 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 mnarukaruka tu vimende hawa, viroboto hawa. Eti ni baraka za wapi? Kutoka kwa Mungu gani? Maisha machafu kama ya shetani. Paulo anakuambia kwamba Yesu anarudi, wewe jiandae, kuwa tayari, maana utakuja kujikuta wewe unaaibika mbele zake. Na kipindi ulitoa sadaka, ulifanya yote hayo, lakini mwisho wa siku anakuambia wewe wala hata kujua sikukufahamu. Lakini kizuri tu alikuwa anakufahamu nabii wako, mchungaji wako, askofu wako, mhubiri wako, mwinjilisti wako na hao wengine. Lakini Mungu akasema kwamba mpendwa, hakuna aibu mbaya kama hii, akwambia yeye hakufahamu. Au ukisoma hapa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana hapa 3 mstari wa pili, kuanzia mstari wa pili mpaka wa 3, anasema hivi: wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala hajadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Huyu ni Yesu. Akasema 3, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Na watu wengi hapa ndio mnashindwa. Anasema kujitakasa kama alivyo yeye mtakatifu, maana yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo na wewe ujitakase kama una matumaini ya kuja kwa Yesu, kama unaamini Yesu anarudi. Mpendwa, ishi maisha matakatifu. Ndio neno linatuambia, anatuambia kwamba hatujui tutakuwa au tutafananaje. Kwa sasa hatujui, lakini tulicho nacho ambacho kinatufanya tuwe na ujasiri na confidence ni kwamba atakapotokea Yesu tutafanana na yeye, maana tutamwona uso kwa uso, tutamjua, tutamtambua, tutajua huyu ndiye Yesu. Kumbe wale walikuwa wajinga, manabii wa uongo, wapotoshaji. Maana wapo hawa wanaotaka kuwapotosha ninyi na wamejaa kila sehemu. Pendwa, kwa kuwa tunajua kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, tujiandae, tuache kuwafuata wanadamu, bali tumfuate Yesu Kristo aliye hai, tukae ndani yake. Ndio maandiko yamesema. Pendwa, tusikubali mafuta yaishe ndani yetu. Roho Mtakatifu, hata viongozi wetu au viongozi wenu wakatae eti usinene kwa lugha. Kama unataka kunena kwa lugha, lazima uende kumwambia unanena kwa lugha gani, au asikie akwambia unanena maneno gani. Unaona wajinga walivyo. Yaani, maana anayeomba kwa anayenena kwa lugha hajui hata yeye mwenyewe. Maana anasema, maana sisi hatujui jinsi ya kuomba, maana lakini Roho Mtakatifu anajua kuomba exactly maneno kulingana na mapenzi ya Mungu aliye hai. Sasa wewe nabii wako, mchungaji wako, askofu wako akwambie nimekataza watu kunena kwa lugha, wakikusikia tu nakwambia kaa kimya, au wanaongeza vyombo na muziki juu ili kwamba wakuzime wewe. Dunia hii kweli, wokovu umekufa. Parikosia katabarabasha. Watu tumrudie Yesu, turudi kwa Yesu, tukae ndani ya Yesu. Pendwa, hata nyumbani kwako unaweza ukaomba ropo sikota raborikasata yabasi, ukaomba kwa lugha, ukaomba ukashusha mbingu ndani ya nyumba yako. Watu wengi, walokole wengi wanaishi maisha mabaya siku hizi, hawako tayari kwa sababu wamekufa kuanzia nyumbani mwao, majumbani mwao. Hawaombi, wanajua kuomba tu, wameambiwa kuomba ni mpaka tukusanyike ndani ya kanisa. Pendwa, mimi sikatai watu kukusanyika, lakini mikusanyiko yenu angalia kama ni ile ya kuomba mfanikiwe tu kimaisha. Hapo Yesu anaangalia pembeni, maana tumwambie yeye mapenzi yako yatimizwe ndani ya maisha yangu kama ilivyo juu mbinguni. Sio mwambie nitendee. Unajua watu siku hizi ni watu wanaenda na haja zao.
Na mashida walizonazo. Sawa, neno la Mungu linatuambia kwamba tumpelekee hoja zetu Mungu au mahitaji na tumwambie yeye, lakini sio kwamba kila siku kila maana. Ukisoma neno lingine ni kwambia kwamba yeye anajua kile wewe unachokihitaji hata kabla hujafanyaje, hujamwambia nahitaji hiki, anajua wazi. Kwa hiyo baadaye sisi kumwambia, oh Yesu tusaidie, tuwe tayari, oh tupe mafuta, tujaze Roho wako lebo sikoti kalabalabasha. Paulo mwambie akujaze nguvu zake, akujaze Roho wake, au mafuta yawemo kwenye taa lako, mwili huu, mwili mpendwa. Ndio maana mwili wako kama umejaa na mafuta, una anointing, ndio kwa Kiingereza wanasema. Kwa watu wangeona nuru, ungekuwa unatoa mwanga, lakini kwa kuwa maisha yako umeshazima, mafuta yameshaisha mpendwa, watu wanaona giza. Ndio maana unavaa kama watu wa kidunia, unatembea kama watu wa kidunia, unafanya kama watu wa kiroho, na umekuwa mtu wa kiroho sana, na unajiona mwenye hekima sana, lakini hekima za kidunia hizi ambazo kwetu sisi ni upumbavu, tunaonekana kama wapumbavu, lakini sisi ndio wenye hekima nyingi kuliko wewe mpendwa. Sasa ndugu, Yesu anarudi, ametuambia tukae ndani yake ili kwamba akija yeye tuwe na ujasiri, tuwe na uhodari wa kwenda, wa kujivuna, ili kwamba tusije tukaaibishwa, tukaaibika mbele zake mpendwa. Nami nakwambia siku ya leo, saa, siku na saa haijulikani. Naweza ikawa leo hii, saa hii, ikawa kesho, au miaka 5, miaka 50, miaka 1000 mbeleni. Lakini kikuu ujue wewe cha muhimu kufanya ni kujiandaa, na kujiandaa huko ni kubakia ndani ya Yesu Kristo aliye hai, na sio ndani ya kanisa, sio ndani ya wachungaji, askofu na manabii na mitume wa kisasa. Hapana, sio kunifuata mimi, unamfuata Yesu Kristo. Na ndio maana nimetanguliza kusema kwamba nakupa chakula cha uzima, chakula cha kweli, na hapa ndo kuna vita kali sana. Mpendwa, ubarikiwe unapokea maneno haya, na niamini kwamba kama huja subscribe utasubscribe ili kwamba sisi tuwe familia moja, tuendelee kuishi pamoja na tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kuchangia neno pamoja mpendwa, ili kwamba akija tunanyakuliwa, tunaondoka mpendwa. Mpendwa, ubarikiwe kwa kuwa utakuja pia kuwapa ndugu na jamaa na marafiki injili hii na wao waisikie. Mpendwa, wabarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Amina.